Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ruvu Shooting wakiwa wenyeji katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo Kigoma, wakiwaalika Yanga Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa kombe la ligi kuu Tanzania. Kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka Yanga mapema kiliweza kuwasili katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kujiandaa na mechi, ambapo wenyewe Ruvu Shooting kupitia kwa Masau Bwire wanasema kwamba wanakwenda kuivunja ile rekodi ya Yanga ambayo inataka kutengenezwa ya kuto kushinda mechi hata moja. Mchezo wa mwisho Yanga kukutana na Ruvu Shooting uliweza kupigwa katika dimba la Mkapa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kiliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, ambapo Ruvu Shooting waliweza kucheza wakiwa pungufu mara baada ya mchezaji wao mmoja kupewa kadi nyekundu. Kuelekea katika mchezo huu tuna kikosi cha timu ya soka Yanga kitakwenda kukosa huduma ya mchezaji Yacouba Songne. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Chico Ushindi wa Kubanza ambaye pia mchezo wa dhidi ya Simba Sports Club aliweza kukosekana kutokana na kupata majeraha, lakini wachezaji wengine wote wako fiti 100% kuweza kupambana katika mchezo huu ambao Yanga wanahitaji pointi 3 ili waweze kujiweka juu zaidi kileleni, kwa sababu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga amecheza michezo 21, ameshinda 17, amedraw 4. Yanga amefunga mabao 35 huku yeye akiruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 29. Yanga ana pointi 55. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wao wanakamata nafasi ya 14 wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 9. Ruvu Shooting wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 27, kwa maana kwamba Ruvu Shooting wanadaiwa goli 8, wana pointi 21. Kwa hiyo tofauti ya alama iliyopo kati ya Yanga na Ruvu Shooting, basi Yanga ana pointi 55, Ruvu Shooting ana 21. Kwa hiyo tofauti ya pointi hapo ni pointi 34, yani tofauti kubwa sana iliyopo kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kama kawaida golini atakwenda kudaka mdaka mishale. Hapa tukienda kumuongelea Djigui Diarra the screen protector, ndiye atakayekwenda kusimama langoni mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike fullback namba 2 atakwenda kusimama Jumaa Shabani Sodai ya Bemba. Fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Kibwana Shomari, huku namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job na namba 5 atakwenda kusimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kama kawaida Yanga watakuja na viungo wa kabaji wawili. Kama kawaida nambari 6 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, na namba 8 wake atakwenda kusimama dokta wa mpira Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wa shambuliaji na kiungo mchezeshaji, basi kama kawaida nambari 11 atakwenda kusimama Sadio Ntibazonkiza, huku nambari 7 atakwenda kusimama Faridi Musa Maliki, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na namba 10 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlisha mshambuliaji wa Yanga, ambapo Yanga watakwenda kuanza na namba 9 anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye kwa sasa ndiye kinara katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya NBC akiwa amefunga mabao 12. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana kikosi hiki. Je, Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.